Kwingineko, serikali itafutilia mbali hati zote za umiliki wa ardhi zilizopatikana na njia isiyo halali kwenye kaunti ya Nyandarua na maeneo mengine nchini. Akiongea huko Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, wakati alipoongoza hafla ya kutoa zaidi ya hati 4,000 za umiliki wa ardhi kwa wakazi, katibu katika wizara ya ardhi Nicholas Muraguri aliongeza kuwa serikali pia itatoa ardhi yote iliyonyakuliwa. Hayo na mengine mengi yanajiri katika mseto wetu wa magatuzi.
Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji hatimiliki za ardhi kwa wakazi huko Ol Kalou, katibu mkuu wa ardhi Nicholas Muraguri alisema serikali iko makini kulinda ardhi ya umma kote nchini.
Going to cancel all illegal acquired parcels of land throughout Nyandarua as we are doing the rest of the country. At Nairobi tumeanza hiyo program, tunafanya kwa karibu na National Land Commission kuhakikisha kwamba tumelinda mashamba ya serikali.
Wakati wa hafla hiyo, katibu huyo alibaini kwamba serikali imetoa hati miliki za ardhi 6,000 kwa wakazi wa kaunti ndogo ya Marsabit ya Kati.
Tuboreshe maisha ya watu wetu, utumie hiyo kama hata collateral ya kuuliza mkopo na kupanua mambo ya economic yako.
Na kitengo cha mafunzo ya kijeshi cha Uingereza nchini Kenya kilifanikiwa kupata vilipuzi 50 ambavyo vilikuwa havijalipuka baada ya kutumika kwenye mazoezi.
Increasing number of ordnance that we find on this training area, which is good news because it means that we are being better at clearing up behind us and that the threat is getting smaller each year.
Kwingineko, maafisa wa KWS wamemnasa fisi mmoja ambaye alikuwa akihatarisha maisha ya wakazi katika sehemu ya Roromo huko Limuru.
Ombi letu ni hizi fisi ziishe, mitego iongezwe kama mbili ama tatu, juu hizi fisi ni mingi.
Na wavuvi katika fuo za Sori na Muhuru katika kaunti ya Migori wanatarajiwa kunufaika na kiwanda cha samaki cha mamilioni ya pesa kitakachojengwa katika sehemu hiyo.
So the storage here will allow us to keep our fish for a longer period. As much as the market is dwindling, we can still wait for that market to come and we market our fish.
Hatimaye jaa la taka lililo karibu na hospitali na kanisa mjini Kisii limetajwa na wataalamu wa mazingira kama hatari kwa afya ya wakazi.
I can assure you we are not going to let people go home scot-free without taking their responsibility very seriously.
Ruth Wamboi, Darubini Wiki.